Mchezo wa robo fainali ya CRDB Federation Cup, Young Africans akimkaribisha Tabora United kutokea kule Tabora. Hawa ni walina asali wa kule mkoani Tabora. Tayari kikosi kimewasili Dar es Salaam hapo jana, na leo tuko hapa kuzungumza na msemaji wa Tabora United Christina Mwagala. Tueleze maandalizi yalivyo, lakini pia namna ambavyo wanakwenda kukabiliana na Young Africans ambao wao hivi sasa wanafahamika ubora wao na ni timu ambayo inaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku wakiwa mabingwa watetezi wa kombe hilo la CRDB Federation Cup, hapo nyuma likiwa linaitwa Azam Sports Federation Cup. Leo hii wako hapa Dar es Salaam pia wanazungumza maandalizi, lakini namna ambavyo wanalitamani kombe hilo kwa msimu huu. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Madam, habari yako?
Njema, habari ya saizi?
Safi kwe?
Mungu ni mwema kila wakati, tunashukuru Mungu.
Poleni na safari.
Majukumu. Asante, safari ilikuwa ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama. Ni kitu kikubwa kwetu kwa sababu safari moja, unapokuwa safarini, ukimaliza safari salama na kufika salama na kukutana kama hivi, kwetu sisi tunasema kabisa kwamba ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo
Kikosi kina hali gani tangu mmetoka Tabora lakini mpaka mmeshawasili Dar es Salaam? Tunatamani kujua hali ya kikosi mpaka hivi sasa.
hali ya kikosi ni nzuri na tumekuwa na wakati mzuri wa kujiandaa kwa sababu Dar es Salaam tumekuja kwa ajili ya mechi. Hatuna muda tena kusema kwamba labda tutakwenda kujipanga, si kujiandaa kufanya nini. Muda wa kujiandaa tayari tulishaumaliza Tabora. Na ndio maana hatukuwa na mapumziko baada ya kumaliza mechi yetu na Geita, mechi ya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, na hivyo tukawa endelea mechi tu ya Jumapili, Jumatatu tukaingia kazini kwa ajili ya kujiandaa kwa sababu Dar es Salaam tumekuja, ukiacha mechi ya kesho tutakuwa na mechi mbili hapa Dar es Salaam. Mechi na Yanga kesho, robo finali ya CRDB Bank Federation, lakini pia mechi ya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara dhidi ya Simba tarehe 6. Kwa hiyo tulifanya kila kitu tukiwa Tabora. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili sasa ya kuendeleza au kukamilisha kile ambacho kimetuleta hapa, kwa maana mechi ya kesho ya kwanza ni mechi muhimu kwetu, na ukizingatia tunakwenda kucheza na bingwa mtetezi wa hili kombe kabla alijawa CRDB, wakati huo ni Azam Sports Federation. Lakini ukiangalia Tabora tumetoka ndo tumepanda ligi kuu msimu wa kwanza na tumeshiriki hii michuano kwa mara ya kwanza, lakini pia imetupa nafasi sisi ya kwenda kufika katika hatua ya robo finali. Ni timu nyingi za ligi kuu ambazo zimetolewa, lakini kama Tabora bado tukaendelea kusimamia malengo ambayo tulisema tunakwenda kwenye ligi, tunakwenda kushiriki michuano au makombe ya kimashindano mawili, NBC Premier League pamoja na CRDB Bank Federation. Kwa hiyo tunajua kwenye ligi kuu bingwa hatupati, lakini bado tuna nafasi nyingine ya kuonyesha kile tulichokuwa nacho katika hii michuano mikubwa ambayo kwetu sisi ni fahari kuwepo katika hatua hii ya robo finali.
Kwenu nyie maandalizi yenu sasa, kwa sababu tumemsikia mwalimu, lakini sasa mnakwenda kuwakabili vipi Young Africans? Umesema hapo ni bingwa mtetezi.
Kuwakabili kuna namna nyingi. Hatuwezi kusema kwamba sasa sisi kesho tutaingia na mapanga uwanjani au tutasema kwamba tutaingia wachezaji 30 au tutaingia kwa namna gani, kwa sababu mechi ni wachezaji 11 kwa 11. Na cha kwanza, hata katika maandalizi, hata katika mazungumzo yetu na wachezaji, nadhani hata kapteni ulimsikia, unapokwenda kucheza na Yanga lazima uwe na tahadhari kwa sababu ana ile power. Ana power kwa maana ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, lakini pia ni bingwa mtetezi wa hii michuano ya CRDB. Kwa hiyo obvious tayari anakuwa na ile power kubwa kwamba mimi kwa sababu ni mtetezi wa makombe haya yote. Kwa hiyo kuna namna huwa inakuwepo katika maandalizi ya hii michezo. Lakini kwa upande wetu sisi hatuangalii kwamba ni bingwa mtetezi wa nini na nini. Tunachokiangalia how is Tabora, tunakwenda kuheshimisha vipi mkoa wetu, tunakwenda vipi katika hii michuano. Ni lazima tuangalie tunaingia kwa namna gani, kwa sababu kuna kila njia ya kuweza kupata matokeo kwa Yanga. Ni timu ambayo ni bora na inacheza vizuri na ina quality ya wachezaji, ni timu kongwe katika hii michuano, sawa, tofauti na Tabora, sisi ndio msimu wetu wa kwanza. Kwa hiyo unapokwenda kukutana na timu ambayo ina scenario za namna hiyo, kuna namna ya kwenda kukabiliana nayo, kwa sababu kikubwa kwetu sisi tunachokihitaji ni kusonga mbele katika hii michuano.
Sawa. Moja ya vitu ambavyo mmeviepuka pengine mlikutana na Young Africans raundi ya kwanza ya ligi mkapoteza goli moja tu, tena lilikuwa la shughuli kweli kweli. Yanga wanajivunia wao kuwafunga watu chuma tano. Hilo wachezaji wanalizungumza ili kuepuka ile kadhia ya Tabora, nao waliingia kwenye ile list ya watu ambao walifungwa tano.
Hata wakati tunacheza nao pale Dodoma kulikuwa kuna timu kama 4 hivyo wametoka kuwafunga goli 5. Lakini Tabora United tukapoteza kwa goli 1, lakini hata namna ambavyo kupata lile goli ilikuwa ni shughuli. Kwa hiyo mimi najivunia sana kuwa na kikosi bora. Wale ndo nyuki wa Tabora, na siku zote nyuki hakumbatiwi wala nyuki hapigwi busu. Na wala watu wasituchukulie poa kusema kwamba Tabora United ipo kwenye danger zone, si nafasi ya 15.
Pita
Ile ni namba tu, ile ni namba, wewe Priva njoo.
Namba gani? Namba gani?
Yaani ile ni namba. Kwa hiyo usije ukakaa ongelea nini?
Sema hongereni. Nyie kama mmeweza mashindano yameanzishwa mapya ya CRDB Cup. Nyie mmeweza kufika hapa mwaka robo kashindwa. Hongereni.
Sisi lazima tufike na ni lazima tuendelee kwenye hii michuano kwa sababu nani?
Na nyie mtashangilia robo. Na nyie.
Yaani sikiza nikwambie. Fikiria Tabora, ndo msimu wetu wa kwanza tunapanda ligi kuu. Umenielewa eh? Hiyo Tabora United msimu wa kwanza tunapanda ligi kuu. Lakini ndio timu pekee ambayo imeweza kufika katika hatua ya robo finali. Kuna timu ambayo iko miaka na miaka.
Sasa hapo sijui.
Umeelewa? Sasa ndo
Hapo sijui namuongelea nani.
mimi nimekwambia kuna timu ambayo iko miaka na miaka lakini hawapo katika hii nafasi.
Mimi nisikilize. Mimi
Kwa hiyo kwetu sisi Tabora hii pia ni big up sana kwa benchi letu la ufundi pamoja na wachezaji wetu. Ndio maana nakwambia kwamba Tabora United nusu fainali tunayo na tunatamba nayo.
basi tusubiri kesho.
Huu mpango na najua huu ni umbea.
kesho
Kaja kusikia huu ni umbea.
Basi mimi napita tu njia.
Huu ni umbea. Kaja kusikiliza Mwagala ataongea nini. Na sasa mimi ndo nimekwambia. Si unataka kusikia Mwagala kaongea nini?
Mimi sio mwenyeji hata wa nchi.
Ili uende kule kwa wachezaji wako.
Nini kinaendelea?
Subiri kwanza. Ataenda kwa wachezaji wake. Ataanza kuambia, jamani yule Mwagala amesema nusu fainali wanayo, kwa hiyo kesho ndani mkacheze kufa. Sasa nasemaje, waambie vijana wako kesho waje uwanjani.
Wanasema Pacome kesho yupo.
Hata we nani, waekeni hadi wale ambao mmewasafirisha kule waje.
Amogopi pako amegopi. Yule sasa mimi na swali, mimi na swali.
Yaani hadi wale ambao mmewasafirisha wale warudisheni, waambie tunakwenda kucheza na Tabora.
Mimi na swali. Mimi na swali.
Siwe si umbea, umekuja hapa kwa ajili ya kupeleka umbea.
Ngoja, mimi na swali.
Uliza.
Yule kipa Mamelodi anakuja lini?
Kipa Mamelodi anakuja, msimu haujaisha.
Mnataka kumsajili?
Yaani unajua watu wanahisi labda kama Tabora tunaigiza hivi, labda kama sisi tuna wachezaji, umeelewa?
Vyuma unajua John Noble ni bonge la kipa sana.
Tuna John Noble Nigeria. Sawa, tuna Emotana Cletus Nigeria. Sawa, tuna Banza Kalumba Mkongo. Tuna Beni na Kibinge Mgana. Sisi tuna vyuma, tuna wachezaji. Kwa hiyo sisi issue ya kusema kwamba tunamtaka goalkeeper wa Mamelodi, ile sio jokes, kwa sababu hebu fikiria Tabora ina matajiri wangapi? Timu yenyewe inamilikiwa na kina nani? Umeshanielewa? Wenye timu wenyewe wana hela. Mkoa wa Tabora wenyewe tuna hela. Mkoa wa Tabora umejaa matajiri kibao. Asali zimejazana. Sisi wale Mamelodi tuna hela ya kuwapa tukamchukua kipa wao.
Acha basi.
Tuna hela sisi ya kwamba tunamchukua kipa mama. Kwa hiyo yani wewe sisi labda kwamba oh Tabora sio, hapana.
Huko Simba na Yanga huko hamna mastaa mna wanyama mnacheza.
Hatuwezi kuchukua mchezaji Simba na Yanga.
Hamjaona kutumikia
Hatuwezi kuchukua mchezaji Simba na Yanga kwa sababu ndio wachezaji wale wale wanaocheza kila sio kama wana viwango.
na viwango.
Wana viwango vizuri tu. Na ni wachezaji wazuri. Na ndio maana timu zao zimewasajili, si ndio? Lakini tunataka ladha tofauti. Sasa wewe mchezaji huyo kacheza Simba, huyo kacheza Yanga, huyo tena tumleta Bora. Sasa ligi yetu sasa pia inakosa ile ladha ya watu, kwa maana kwamba mchezaji anatoka Yanga, anazunguka Tabora, anazunguka su Namungo, anazunguka sui wapi. Lazima, ndio maana umeona tuna wachezaji pale, tuna key players 28. Kati ya 28 tuna 12 ambao ni foreign, waliobakia ni wazawa, na kila mmoja anakiwasha. Unamjua Saidi Mbati? Mtu sana, unaelewa? Unamjua Zahiri Rajabu? Ni bonge la mtu, umeelewa eh? Unamjua Naji Musa? Ni bonge la mchezaji, unanielewa? Unamjua Daudi? Sawa, ni bonge la mchezaji. Yaani naweza nikataja wachezaji hapa Nikawapanga mpaka tunafika kule Chamanzi ambapo kesho tunakwenda kucheza. Na hawa wachezaji wote ndani ya Tabora wana thamani kubwa na wana uwezo mkubwa, na ni wachezaji ambao timu hizi timu zenu hizi timu mbili hizi na zenyewe pia zinatolea macho wachezaji wetu pale. Umenielewa?
John Noble watu walikuwa wanamnyatia.
Yes, sio watu walikuwa wanamnyatia mpaka sasa, mpaka tunachoka kupokea simu kuhusiana na nani? Kuhusiana na John Noble, kwamba mtu anakuambia tunamtaka Noble, tunamtaka Noble, tunamtaka nani? Kwa hiyo sisi watu wanaweza kusema kwamba Tabora wapo nafasi ya 15. Kwa hiyo sijui nini, ile ni namba tu. Na after all bado tuna nafasi sisi ya kuendelea kusalia ligi kuu, kwa maana kwamba hata ukiangalia kwenye ule msimamo wa ligi tunapishana pointi sana, japokuwa ni ngumu kwa sababu kila timu na yenyewe pia inafanya nini? Inahitaji matokeo. Kwa hiyo kama kila timu inahitaji matokeo, na sisi Tabora pia tunahitaji nini? Matokeo. Kwa hiyo watu, yani msichukulie poa Tabora United. Yeah.
Wape neno mashabiki ambao pengine wanaamini kesho wao wanaivuka nusu finali. Yaani wa Yanga, kwa sababu nyinyi mnasema nusu finali mnaenda.
Mimi ambacho napenda kuwaambia ni kwamba wasiwe na wasiwasi. Tumetoka Tabora kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kazi hii moja, kuhakikisha kwamba timu yetu tunasonga katika hatua ya nusu fainali, kuhakikisha kwamba timu yetu tunakwenda kutafuta pointi kwenye mechi, kwa sababu mechi za ligi kuu tuna mechi mbili huku za ligi, Simba na Mtibwa. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Yaani sisi kuwa nafasi ya 15 sio kwamba ni ajali. Sawa eh? Pale tupo kwa bahati mbaya, kwa sababu tuna kikosi kizuri sana cha wachezaji. Lakini ikumbuke kabisa kwamba ligi yetu ya Tanzania imepanda thamani. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuwepo katika ramani ya ligi kuu. Kwa hiyo kila unayeshindana naye, naye pia anashindana na wewe. Kwa hiyo mimi nataka niwatoe hofu. Wana Tabora, tule chakula kipite. Tule asali yetu tushibe. Tunywe maziwa tulenepe. Kama unavyoniona mimi hapa. Sawa?
Pendeza.
Yaani kama unavyoniona mimi.
Nimekupenda.
Sawa? Yaani kama unavyoniona mimi. Tuleni tushibe. Na ndio maana mimi sikondi. Kwa sababu gani? Ninajua kabisa kwamba timu yetu lazima tubaki ligi kuu. Yaani sikondi, siumwi, yani ninachofikiria tu ni jambo moja. Kuhakikisha kwamba Tabora United, matajiri wa asali Tanzania nzima na dunia nzima, tunabaki kwenye ramani ya ligi kuu.
Shukrani sana.
Asante.